Because they don't know what else will be deducted.
Still on matters education, Embakasi Central Member of Parliament Benjamin Mwangi has strongly criticized the government for seeking to reduce funding for education. Speaking at Komarock while handing over over 11 million shillings to support students in universities and colleges, Mwangi said the government spends a lot of money on meaningless projects instead of prioritizing education. He added that reducing funding for education will cripple the sector as many families in the country rely on the funds to educate their children.
Ukiangalia wakati tunakataa kulipa ama serikali inakataa kurelease hii pesa ya free primary education, unawaona huku juu na madege wamekoboa wakizunguka wakisema ni empowerment. Every constituency nearly spending nearly 100 million. Hiyo 100 million, hiyo pesa bado haifiki kwa mwananchi.
Nimefurahia sana kwa sababu ya kupewa hii bursary. Na hata kama mimi ningeulizwa hii maneno ingeendelea, tuongezewe hata ya university kwa sababu tunashindwa kusomesha watoto. Tunasema waendelee, wapewe elimu ya bure. Unajua venye Kibaki alianza, tafadhali waendelee, wasiache ianguke. Unajua mtoto wa maskini ndio atakikani asome, lakini tunasema apewe pesa asome. Unajua kama sisi ni watu wa mahasula tu hivi, hatupati pesa, na sasa saa hii tuna benefit na hizo.
Inafaa hata hiyo funding iweze kupea students kwa tertiary institutions chance ya kusoma bure pia.
Elsewhere, a police officer